Wapenzi wana semina hii ya siku za mwisho, anayezungumza nawe si mwingine ni mimi mchungaji Injinia Ray Seng'enge kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, Dar es Salaam International Church. Kanisa la TAGDIC liko Dar es Salaam, mtaa wa Samora, katika jengo la kitega uchumi la shirika la bima la taifa, karibu kabisa na Wizara ya Nishati na Madini au Chuo cha Usimamizi wa Fedha. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tulipoanza semina hii tulisema kichwa chetu cha semina ni swali, je, hizi ni siku za mwisho? Na kwa kweli tunadadisi kichwa hicho ili tuone nyakati tulizopo na dalili zilizosemwa katika Biblia na kama zinashabihiana. Lakini ili tuweze kuelewa mambo haya vizuri, ni muhimu kuugawa wakati toka wakati wa Adamu mpaka nyakati tulizomo. Kwanza, kama nilivyosema, itatusaidia kwa ajili ya kufahamu kwamba tuko wakati gani, na pili, itatusaidia kuweza kutuhakikishia kama kidhibiti kwamba wakati huu mambo, kwa sababu mengine yaliyosemwa yameishatimia, basi yanayosemwa kwa ajili ya wakati tulio nao yatatimia. Tulipoanza siku ya kwanza ambayo siiti kipindi cha kwanza, tulidadisi juu ya maisha kabla ya Adam na Biblia, na tukaona mambo kadha wa kadha ambayo kwa kweli ilikuwa ya kusisimua. Na siku ya pili ambayo hasa ni wiki iliyopita, siku ya Jumatano kama leo, tulizungumza au tulianza sehemu ya kwanza ya fundisho letu. Na sehemu ya kwanza ya fundisho letu ilikuwa ni kuzungumza juu ya nyakati saba za Biblia toka wakati wa Adam mpaka kurudi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo na utawala wake wa miaka 1000. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha wanadamu. Na katika kipindi kilichofuata siku ya Alhamisi, ambayo ilikuwa ni sehemu ya pili ya fundisho letu, tuliona juu ya dola zilizotawala dunia, na tukaona kwamba katika kitabu kile cha Danieli sura ya pili, ambayo hasa ndio tulikuwa tumbase fundisho letu, Danieli alitafsiri ndoto ya Nebukadreza ambayo aliona sanamu iliyokuwa na madini aina mbalimbali mbalimbali, na tukaambiwa katika kutafsiri kwamba zile ni dola mbalimbali za dunia toka Nebukadreza mwenyewe mpaka Rumi iliyofufuka. Nilizungumza kwa kweli si kwa urefu sana, lakini kwa kina cha kuweza kuelewa. Wapendwa watu wa Mungu, baada ya fundisho hilo, leo tunataka tuanze kuangalia dalili za nyakati, yaani toka wakati wa Kristo katika kipindi hiki cha sita sasa mpaka wakati huu tulio nao. Na niseme tu kwa sababu kuna wakati tutarudi kidogo kuangalia unabii wa Danieli. Ukisoma unabii wa Danieli sura ya 7 na sura ya 8 utaona kwamba Mungu alikuwa anazungumza, amemfunulia Daniel mambo ambayo alikwisha kumfunulia wakati wa Nebukadreza ili kuthibitisha au kuhakikisha, concretize yale aliyosema ili aelewe zaidi. Na sisi tulio leo, kwa sababu tuko kilimani katika mlima wa wakati, tunapotazama nyuma yetu, sehemu tuliyopita katika historia, tunaweza tukaona dhahiri kwamba mambo yale yaliyokuwa yameonwa na Danieli, ambayo aliambiwa ni mambo yatakayotokea baada ya siku nyingi, yametimia kama vile yalikuwa yametokea kabla ya kufunuliwa. Na kwa hiyo hata tunapoingia sehemu yetu ya tatu, uwe msikivu, ili tuone sasa ni mambo gani ambayo yamo kwenye Biblia kama dalili ya siku za mwisho. Katika sehemu ya tatu tutafuatana na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, maana naye alizungumza au alifundisha kuhusu nyakati za mwisho. Mistari yetu ya somo au maandiko yanatoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 24, na nitasoma mstari wa kwanza, mstari wa pili Na mstari wa 3. Mathayo 24 mistari mitatu ya kwanza. Nitasoma katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha jengo la hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halikubomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Swali la kwanza. Swali la pili, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Hilo ni swali la pili. Swali la tatu, na ya mwisho wa dunia? Wapendwa watu wa Mungu, maswali haya matatu yaliyoulizwa na wanafunzi wa Yesu yalikuwa ni maswali ya msingi sana, lakini kama tulivyosoma yalitokana na tukio ambalo lilikuwa limetukia kabla tu ya hapo, na Yesu akasema neno. Walikuwa na kawaida ya kwenda hekaluni kwa ajili ya ibada, na siku hii yaonyesha walitokea upande ambao waliweza kuona hekalu la Yerusalemu katika utukufu wake. Lile hekalu lilikuwa ni zuri mno, ingawa kweli tunajua halikufanana fahari yake na lile la kwanza, lakini hata hili lilikuwa ni masterpiece. Tazama kama kitu cha kujivunia, maana wanadamu mara nyingi tunapoona vitu vya fahari, vitu ambavyo tunasema vimechukua ujuzi mwingi, elimu kubwa, basi kwa kweli huwa tunajivunia na kuona na sisi tumeweza ku achieve kitu fulani. Yesu akawashangaza, akawaambia, hamyaoni takalosalia hapa juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Maana yake msikiti huu utaharibiwa kabisa. Nazungumzia hekalu la Yerusalemu. Na kwa kweli jumba lile la fahari la ibada, kwa mtu yoyote aliyekuwa amelifahamu na kuliona, kufikiri kwamba linaweza likabomolewa ilikuwa ni jambo lisilofikirika. Lakini tunaona yale yalitokea. Na sasa nikuchukue katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka mlango wa 21, na nitasoma mstari wa 20 mpaka wa 24 ili kuona Yesu akizungumza mambo haya, akitafsiri juu ya swali au akijibu swali la kwanza juu ya hekalu na mji. Habari hii kama nilivyosema ni habari ambayo unapoanza mstari wa 12 unaona anavyoanza polepole kwa kuwaeleza wao kama kanisa, kwa sababu sasa na kuondoka. Na baada ya pale akaeleza akasema, watawapiga, watawaua, watawaweka magerezani na vitu vingi kama hivyo. Na sasa anazungumza, na baada ya pale mstari wa 24 anasema maneno haya: hapo na mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndio katika mlimani, katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za malipatilizo, yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha katika siku hizo, katika nchi, na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na hata majira ya mataifa yatakapotimia. Jambo hili anaolisema ni dalili kubwa sana time scale yetu. Tunafahamu wakati anapozungumza sasa ilikuwa ni miaka kama na tatu hivi baada ya yeye kuzaliwa, na wakati ule sasa ilikuwa ni karibu anapata mateso yake na kutukuzwa aweze kurudi na kuwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Historia. Miaka kama 37 hivi mpaka 40, pungufu kidogo ya 40, baada ya Kristo kutukuzwa na kupaa kwenda mbinguni, Warumi waliingia Yerusalemu na kuuharibu kabisa, wakiongozwa na jemadari aliyeitwa Tito. Titus aliingia akaharibu, akaua, akateketeza, kuangamiza kabisa Yerusalemu. Na ukizungumzia hekalu la Yerusalemu kwa Myahudi, unazungumzia kitovu cha imani yao na mahali pa Mungu wao. Ni jambo gumu sana. Akaharibu na Wayahudi wakatawanywa katika mataifa yote ya dunia. Unabii aliosema Kristo ukatimia kabisa kabisa kama ambavyo na kwa kweli niseme kwamba wakati ule tatizo hili lilipotokea, kwa sababu kukumbuka kwamba ilikuwa kwa kanisa la kwanza, maneno Yesu aliyozungumza nao kibinadamu, hata walipowaambia na kwenda kuandalia mahali, waliamini hata wengine inawezekana wasife kabla Yesu hajarudi. Kwa hiyo mambo haya waliyaweka moyoni mwao sana, na kwa hiyo kanisa kwa wakati ule liliweza kukwepa hukumu ile kwa kiasi kikubwa. Mapokeo yanaonyesha ukiacha watu wachache tu waliokutwa Yerusalemu, lakini kwa sababu Tito alipokuja alihusuru Yerusalemu, halafu kama vile akayatoa, kwa sababu walikuwa wamefunga, akayatoa majeshi yake. Labda alikuwa ametegemea kwamba watafungua sasa ili waingie Yerusalemu, lakini ikawa ni mpenyo kwa kanisa kutoka, maana alijua Bwana amesema mkishaona hivi aliyeko mjini aondoke. Na kwa hiyo ndio maana unakuta viongozi wengi wa kanisa waliendelea kubaki hata baada ya vurugu ile. Of course kulikuwa na matatizo mengine baada ya Stefano na kanisa lilitawanyika. Sasa jambo hili linalozungumzwa linaakisi mambo yaliyozungumzwa pia katika Agano la Kale. Katika kitabu cha Daniel kuna kitu ambacho kinaitwa majuma saba ya Danieli. Daniel kama nilivyosema, sura ya 7 na ya 8 na unabii, lakini sura ya 9 Biblia inasema Daniel kwa kuvisoma vitabu alipogundua kwamba miaka 70 ndio iliyoamriwa juu ya watu wake, akaanza kuomba na malaika Gabriel akatumwa kwake, na tunajua akamwambia, toka siku ulipoweka moyo wako kumtafuta Bwana nilishatumwa kukuletea majibu. Na kwa hiyo akamweleza pamoja na vitu vingi, akamwambia sasa, tega sikio usikie, fungua akili yako ili upate hekima. Muda wa majuma 70 umeamriwa kwa watu wako. Naomba nisome Daniel sura ile ya 9 na kuanzia mstari wa 23, maneno yale ambayo Daniel alikuwa ameona. Biblia inasema, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, yani Yerusalemu, ili na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu Kutakuwa na katika majuma 62 tena pamoja na njia kuu zake na handaki, na katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Maneno haya, na nataka tuzungumze kuhusu majuma 70 ili tuweze kulinganisha na habari hii ambayo Bwana Yesu anaizungumza juu ya kubomolewa kwa Yerusalemu na juu ya mambo yatakayokuja baada ya hapo. Haya majuma 70 yanayozungumzwa ni majuma miaka, yaani kila juma lina miaka 7, kila siku ni mwaka. Na kwa hiyo anazungumza akigawa sehemu tatu kwamba majuma 7 sawa na miaka 49. Haya ndiyo yatakayokuwepo toka wakati ule mji ulipoharibiwa na mji ule ukajengwa tena. Na mnafahamu kwamba mji uliharibiwa wakati ule Nebukadreza, na kwa hiyo Daniel anajaribu kuchukuliwa kutoka sehemu anayoijua ili aone kwamba jambo hili ni hakika. Na ni kweli kabisa kwamba katika miaka 49 makundi yale matatu au decrees zile, amri zile tatu zilizotolewa na wafalme, kwanza mfalme wa Kaldayo, halafu baadaye wa Wajemi, zilitimia. Ni kuwa walipokwenda wakajenga, wakapata matatizo, kazi ikasimama, baadaye wakajenga tena. Ukijumlisha kipindi kile ni miaka 49 kamili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ile ndio ilikuwa juma la kwanza la Daniel. Na Daniel sasa samahani, majuma 7 ya Daniel, yani lile kundi la kwanza la majuma 7. Sasa baada ya pale Daniel anaambiwa kwamba kutakuwa baada ya hapo na majuma 62. Majuma 62 ni jumla ya miaka 434. Na kwa kweli alikuwa amepewa kipindi hicho mpaka Masihi atakapokatiliwa mbali. Na kwa hiyo tunajua ya kwamba jambo hilo mpaka wakati ule Yerusalemu ilipopigwa. Maana jambo hili tukumbuke, wanapozungumzia majuma 49, wanapozungumzia majuma 62, ni majuma ambayo Israel walikuwa Yerusalemu kama makao yao makuu. Ndio ilikuwa kitovu cha ibada yao na kitovu cha utawala wao. Kwa hiyo baada ya miaka ile 70, baada ya Kristo kukatiliwa, basi wakati ule majuma yale 62 yalipokwisha na mji ule ukabomolewa, kipindi cha mpaka Yerusalemu inabomolewa na Wayahudi kama tulivyosoma wanatawanywa dunia nzima, ilikuwa ni miaka 434. Na kwa hiyo baada ya pale Wayahudi hawajarudi tena Yerusalemu kama mji wao mkuu hadi leo. Kwa hiyo ni kipindi kirefu sana. Na kwa hiyo tunaona kwamba tunaposikia sasa juma la mwisho, juma la 70, maana yake ni Wayahudi sasa wanarudi tena na kufanya Yerusalemu kuwa mji wao mkuu. Tunaelewa mvutano mkubwa uliopo katika jambo hilo. Na baada ya rais wa sasa wa Marekani kuingia madarakani, tunaelewa juhudi alizofanya. Amehamisha ubalozi akapeleka Yerusalemu, na vile vile kumekuwa na mvutano mkali, Israel wakitaka watambue sasa Yerusalemu kama mji wao mkuu. Mataifa yanakataa kwa sababu wanasema ni mji wa kihistoria kwa makundi mengi. Lakini utakapoona jambo hili limetokea, maana yake juma la saba linaanza. Na juma la saba linapoanza, kanisa linakuwa limeisha nyakuliwa.
kwenda kwa ajili ya kitu kinachoitwa hukumu ya watakatifu au kitu kinachoitwa karamu ya mwana kondoo. Sasa unapoanza hii ratiba na ukiangalia sasa na mambo yanayotokea, kwa kweli inafikirisha kwamba kama tunaona setup ilivyo, waziri mkuu wa Israel alivyo serious na jambo hili, na kama kanisa litaondoka kabla au just about that time, kanisa limebakia muda gani chini ya mbingu? Kwa hiyo kwa kweli ni dalili muhimu sana. Sasa turejee katika swali la pili, maana hasa ndio linalozungumza kuhusu Yesu kurudi, sio kurudi mara ya pili, maana kuna maswali matatu pale, lakini Yesu atakaporudi kwa dunia. Na hili tunalisoma pale tulipoanzia katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ile ya 24, na sasa tuanze mstari wa 4 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Dalili hiyo, Makristo wengi watakuja. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hayo nayo ni dalili. Tazungumza dalili kama 10 hivi katika kumalizia. Na anasema kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko na ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo sio tu vita, sio tu njaa, kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na dhiki na usaliti. Haya mambo yote yatakuwa ni mwanzo wa utungu. Mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Dalili nyingine. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo hizo zote ni dalili. Mpendwa mtu wa Mungu, dalili Yesu alikuwa anazungumza katika sura ya 24 hakuishia hapo, lakini injili kuhubiriwa na katika mataifa yote ni dalili moja kubwa sana. Mstari wa 32 anasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano tawi lake, jifunzeni mfano tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yukaribu. Nanyi kadhalika myaonayo hayo yote, tambueni ya kuwa yukaribu milangoni. Amin. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Kwa mtini jifunzeni. Mtini ni Israel. Nitazungumza kidogo hapo baadaye. Na pia anaendelea mstari wa 36, anasema lakini habari za siku ile na saa ile hatujui, hatujui siku wala saa. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndiyo atakavyokuja, atakuja kama mwivi. Na hapa anazungumza habari za unyakuo ambao nitaueleza kidogo baada ya kuanza kupitia dondoo hizi toka mwanzo. Wapendwa watu wa Mungu, dalili hizi zote nyingi tumeziona, watu kudanganya na makristo wa uongo kuwepo. Hili ni jambo limekuwepo toka mwanzo wa Agano Jipya hata siku zetu za leo. Tumeona Ulaya, Marekani, watu wakidai kwamba wao ni Kristo na wengine wakijiita miungu, mpaka watoto wa kike. Na tumeona hata Kenya hapa, hata Kongo, Tumeona watu wakidai kwamba wao ni Kristo. Mambo haya yametimia. Na sio hivyo tu, lakini vita na matetesi ya vita. Wakati nilipofundisha somo hili mwaka 2017, miaka mitatu sasa, ilikuwa kuna vuguvugu baya sana kule Korea Kaskazini pamoja na Marekani. Lakini tumeona mambo haya yakiendelea. Baadaye kumekuwa na vuguvugu kubwa Syria kule, baadaye kumekuwa na shida kati ya Marekani na Iran. Yani imekuwa ni shida. Kwa hiyo, lakini zote sio vita. Watu wanapanga, wanapeleka meli za kivita, lakini yanaitwa matetesi. Nayo ni dalili kubwa. Njaa tuliona siku za nyuma, miaka ya 70, 80, Ethiopia. Tuliona baadaye kule Sudan, na watu wengi dunia nzima wakijaribu kupigana hiyo njaa. Tumeona bara Asia jinsi ambavyo watu wanakufa kwa njaa. Na sio hivyo tu, lakini katika kipindi tulicho nacho, hili shida iliyoipata dunia, watu wanajifungia, shughuli za kibiashara zinasimama, na silaumu kwenye hilo, najaribu kukaa katikati, lakini matokeo yake dunia ina hatari ya kukumbwa na njaa kubwa. Na leo nilikuwa nasikiliza shirika la kilimo la Umoja wa Mataifa linazungumza juu ya uwezekano wa njaa kubwa kuikumba dunia. Kwa mambo haya yametabiriwa na sasa yanatokea. Na matetemeko ya nchi. Zamani, miaka karibuni, Italy imepigwa sana na matetemeko, bado tumesikia matetemeko ya kusini, Asia, matetemeko makubwa mengine katika kina cha bahari ikija kwa njia ya tsunami. Yote haya ni matetemeko, maji yanaumuka. Kwa hiyo mambo haya wapendwa yanatokea kila siku. Manabii wengi wa uongo, manabii wengi wa uongo wanatokea. Kwanza yote yaliyotokea tumeambiwa mtayaona, lakini ule mwisho haujafika. Hii ni mwanzo tu wa utumwa kama tulivyosoma. Manabii wa uongo sasa hivi wapendwa, ni nabii wa uongo anayejituma mwenyewe na kujitumikia mwenyewe na nabii wa kweli. Lakini ukiona mtu anajitaja mwenyewe kuliko Kristo, ukiona mtu anafuatwa yeye zaidi kuliko watu wanavyomfuata Kristo, ukiona mtu ananyenyekewa kama vile ni Mungu mtu, ukiona mtu anapigiwa magoti kwa sababu watu wanataka baraka ya mtumishi, ujue kuna mashaka makubwa, kwa sababu wote walioitwa na Yesu wameitwa kutumika na sio kuwa mabwana juu ya makundi yao. Kwa hiyo dalili zipo, lakini watu kwa ajili ya shida zao wanakwenda, na tumeambiwa hata wataonyesha ishara, lakini hiyo peke yake sio maana yake kwamba kila anayeonyesha miujiza ni mtu wa Mungu. Dalili hizi zinatimia na upendo wa wengi utapoa. Wapendwa, unaangalia tu unaona makanisa yetu siku za leo, tumaliza ibada tumetawanyika, aliye na njaa yake peke yake, aliye na anayeumwa peke yake, aliye. Kwa hiyo kwa kweli kanisa bado halijaweza kujikusanya kama familia. Ni makusanyiko machache sana ambayo yanaishi kwa viwango vya upendo wa kibiblia. Na sio hivyo tu, na unajua hata kiwango cha kuhubiri injili kwa wenye dhambi kinategemea na upendo wa kweli wa moyo. Watu wanafanya shughuli zao, wanafanya miujiza, wanakusanya makundi makubwa, lakini wangapi katika makundi hayo wanaokoka na kumpa Yesu maisha yao na wanakwenda mbinguni? Hilo ni swali kubwa. Injili itahubiriwa kila mahali. Wapendwa, injili inahubiriwa. Inawezekana ukadhani kwamba labda haihubiriwi, lakini injili inahubiriwa. Natizama kwa mfano kundi moja tu nalolifahamu ambalo miaka 10 iliyopita walikuwa na makanisa kama 2800 na watu kama 200,000, kanisa la nchi. Lakini miaka 10 baadaye, mwaka uliopita, katika tathmini walikuwa na makanisa zaidi ya 10,000, walikuwa na wachungaji zaidi ya 10,000 na walikuwa na waumini wanaokaribia 1,400,000. Kwa hiyo kazi inafanyika, na hiyo ni kazi ya miaka 10 ukilinganisha na kazi ya miaka 70 kabla ya hapo. Na sasa hivi kwa miaka 10, 13 inategemewa namba hii iongezeke mara 7 mara 8. Kwa hiyo kazi inafanyika. Hii ni dalili kubwa ya kwamba Kristo anarudi tena, anarudi upesi. Pia tumesoma kwamba Kwa mtini jifunzeni. Mtini ni taifa la Israeli, na tunaelezwa na Bwana Yesu kwamba tumwangalie Israeli kwa sababu ndiyo senta, kama nilivyosema kipindi kilichopita, ya historia ya dunia. Tumwangalie Israeli. Alitawanywa dunia nzima kutoka mwaka wa 70, na baada ya miaka karibu 1900 Israel akajikusanya akaenda kwenye nchi ambayo walishasahauliwa miaka 1900. Wapendwa, ni walishasahaulika kabisa, lakini Bwana akamchipuza mtini huyu, na toka mwaka 1948 taifa hili lilipoundwa upya, tunaona limeendelea kukua na kumekuwa na majaribio mengi ya kulisambaratisha na kuliangamiza, ambayo yote hayakufanikiwa, sio kwa sababu ya wema wao, lakini kwa ajili ya unabii wa Mungu juu ya watu wake. Na tunaona kwamba wameendelea kuwa na nguvu, na sasa hivi ni kisayansi na teknolojia, kiuchumi, kiulinzi, kila kitu wanajitosheleza. Na kwa hiyo hii ni unabii uliotimia. Na neno tulilosoma likasema hakika kizazi hiki hakitapita. Sasa naelewa kuna watu ambao mwaka 1948 walikuwa tayari baada ya vita ya pili ni watu wazima. Malkia Elizabeth alikuwepo, anajua mambo haya na watu wengine wengi. Hawa hawatapita. Kama kizazi ni watu hawa, kwamba kizazi kile kilichozaliwa miaka ile chote, miaka 48 hakitapita chote, ili mambo haya yatokee, yani kurudi kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Basi kwa kweli tuseme kwamba Bwana Yesu yuko malangoni. Sasa tunapozungumza juu ya kurudi kwa Bwana Yesu, katika swali hili la kwanza analoulizwa kwamba ni nini dalili ya kurudi kwako? Swali la pili linauliza nini dalili ya kuja kwako, na la tatu lasema na ya mwisho wa dunia. Haya ni nyakati mbili tofauti. Na Bwana Yesu atakaporudi mara ya kwanza ni kama tulivyosoma mstari wa 40 kuendelea kwamba atakuja kama mwivi, hatafika na kutua duniani. Biblia inasema atakuja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na sauti ya parapanda, na wale waliokufa watafufuliwa kwanza, na wale tulio hai tutabadilishwa ili kuungana nao kumlaki Bwana hewani. Hili ndio linaitwa unyakuo. Mlango kuanzia mstari wa 13. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema hivi, na nasoma hivi kwa kumalizia kama conclusion ya leo. Lakini ndugu zangu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa kwamba Yesu vivyo Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia kwake Bwana, hakika hatuta kulala mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Yesu hatakuwa pale Yerusalemu au mahali fulani juu ya ardhi, atakuwa mawinguni. Tutanyakuliwa wote mawinguni ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Fika mwisho. Tunapofika mwisho wa semina yetu, tutakusanya maswali yote, alafu tutakuwa na kipindi au vipindi ikibidi Vya kujibu swali baada ya lingine. Kwa hiyo kwa usiku wa leo ambao umekuwa mrefu kidogo kuliko sehemu zetu mbili za kwanza, anayekuaga kutoka katika mtandao si mwingine ni mchungaji Injinia Ray Seng'enge. Ni kualika kesho siku ya Alhamisi ujumuike pamoja nasi katika semina yetu inayoendelea kesho. Tafadhali alika mtu mwingine, na Facebook page ya kwangu ni rahisi, inaitwa Ray Seng'enge na ya kanisa inaitwa Dar es Salaam International Church. Ukilogin tu utatupata live siku ya kesho, na pia vipindi vyote vilivyopita vinawekwa katika YouTube channel yetu. Ukiandika ukatype DIC Posta TAG YouTube channel yetu, na utaona sio haya semina hii tu, lakini na mafundisho mengi ya msingi ya imani ya Kikristo na utafaidika. Nikutakia usiku mwema na nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya tatu. Mungu wa mbinguni akubariki.